Kutoka eneo la Kibichiku, eneo bunge la Kabete, waliandamana baada ya kijana mmoja kuaga dunia kwa kile walidai ni kunywa pombe haramu, huku mwingine akilazwa kwenye hospitali ya rufaa ya Kenyatta akiwa hali mahututi. Inadaiwa kijana mwingine aligongwa na dereva aliyekuwa anakunywa pombe baa waliovamia. Wenyeji waliojawa na ghadhabu waliingia kwenye eneo hilo la burudani na kuiharibu, wakisema vijana wengi eneo hilo wanabugia pombe pamoja na dawa za kulevya kwa baa hiyo. Akina mama hao walimtaka mfanyabiashara aifunge. Baadaye waliandamana hadi kwenye afisi za naibu kamishna wa Kabete wakilalamika kuwa vijana wengi wamekosa nguvu za kiume, huku wakisema wanafunzi hujificha humo. Kadhalika wanasema kuna kelele kubwa inayotoka katika baa hiyo. Naibu kamishna wa Kabete Carol Maya alisema kamati ya usalama pamoja na ile ya kaunti inayochunguza vilabu vyote eneo hilo.
Sasa hata watu wa karibu hawalalangi saudi ya hiyo music. Na huyo kijana akikuja kukondeshwa hapa, alikuwa amesema ati amekuja kusaidia wale vijana wadogo kudance. Baadaye tukajua anauza bangi na dawa za kulevya inaletwa na watu. Sasa tunataka aondoke hapo kabisa.
So for Kibichiku Inn, hii munaita Azimio. Hii bar tulienda na tukafanya inspection. I remember hata mimi nilikuwa kwa hiyo inspection team. I remember Mr. Odor alikuwa, Madam hakukuwa wakati huo, OCPD alikuwa, sisi wenyewe kama wanakamati tulienda na tukafanya inspection ya hiyo bar na tukaikataa kwa sababu iko kwa residential area. Sawa sawa. So kutoka kwa kamati ya sub county, we did not recommend for Kibichiku Inn.